2006 hapa Dar es Salaam APR akashinda goli 1-0 dhidi ya Simba, na 2008 hapa hapa Dar es Salaam Simba akashinda 2-0, na 2010 APR akashinda 2-1 dhidi ya Simba kule Kigali. Na hivi sasa timu zote zinaingia. Kamishna wa mpambano huu Jacob Odond kutoka Kenya akiongoza miamba hii ambayo inakwenda kuchuana katika mechi hii kali kabisa ya Kombe la Kagame. Na mwingine anaweza kujiuliza kwamba inakuwaje Kombe la Kagame? Hii ilikuwa ni kabla ya mwaka 2002 ambapo Rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame akajitokeza kuwa mdhamini wa mashindano ambayo yalikuwa analegalega kutokana na kukosa zile fedha kutoka kwa wafadhili au udhamini, na kuanzia mwaka huo ndo yakaitwa Kagame Cup ama Kombe la Kagame. Lakini ni mashindano makubwa kabisa ambayo yalianza mwaka 1974 ambapo CECAFA ikaona itanue wigo wake wa mashindano kuendeleza soka. Yaliitwa klabu bingwa ya soka Afrika Mashariki na Kati. Unaweza kuona kwamba ni michuano ya muda mrefu kabisa. Kikosi cha Simba, mchezaji ambaye hakucheza mechi ya kwanza Med Kagere, wengi wanatamani kumuona baada ya kufanya vyema kule Kenya katika mashindano ya Super 8. Leo itakuwaje? Lakini wachezaji wengine, Pasco Sejiwawa, mmoja kati ya walinzi waandamizi kabisa. Lakini ukiangalia kikosi cha hicho cha APR kikifundishwa na kocha Petrovic kutoka Serbia, kinaonekana kuwa na nyota, ingawa tu Hakizima na Muhajiri. Lakini Jean Baptista Mugiraneza ndo nahodha wa APR, nyota wa zamani wa Azam Football Club ya hapa Tanzania. Referee akiwa ni Salim Ashodi kutoka Uganda, lakini line 1 ni Hamza Hagi kutoka Somalia, line 2 ni Gilbert Chiloeti kutoka Kenya, na fourth official ni Omar Abdulkadir kutoka Somalia. Wakati Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni captain wa Simba, na kama nilivyokufahamisha Mugiraneza Jean Baptista ndo nahodha huyu ambaye alicheza hapa Tanzania katika kikosi cha Azam Football Club. Simba ni mabingwa mara sita wa mashindano haya. Akina Mugiraneza wanacheza mara pili. Kandanda imeshaanza mpambano mkali kabisa wa Kombe la Kagame, Simba dhidi ya APR kutoka kule Rwanda. Ni kimbembe hiki, bila shaka kutakuwa na mchuano mkali. Nafasi ya mapema kabisa hiyo, goalkeeper wa Simba Ali Salim Yena Mugiraneza. Marcel Kaheza fanya tani nzuri, bado amehold mpira ule. Refa anasema ni free kick. Refa anasema ondoka hapa. Ndemla anababatiza. Mohamed Hussein anaingiza cross ile. Refa anasema kuna foul. Adam Salamba wakati wanajaribu kwenda vijana hawa, Savio Dominic Shuti anaingiza cross moja nzuri, weka kichwa kule ndani, atoka nje. Goal kick. Byiringiro Lague, Byiringiro Lague akapoteza. Savio Shuti gonga kichwa kizuri kabisa ile mbele ya CG Pasco hawa. Bahati mbaya kwa APR, nzuri kwa Simba. Yasin Mwinyi bado anaangalia. Ali Shomari jaza Majalo ndani, takupiga ile bicycle kick. Adam Salamba, nyota wa zamani wa Lipuli ya Iringa, lakini pia Stand United. Iliingizwa Majalo ile, akataka pige goli la videoni Adam Salamba, ikagoma ile. Dakika 21 hakuna bao, si Simba wala APR. Jaribio zuri sana kule, oh! Ali Manusra Imanishi mwa Emmanuel, goalkeeper Ali Salim analalama kweli kweli. Alimpunguza Ali Shomari, akaachia fataka ile, goalkeeper akagusa.
Vinginevyo walishaanza Simba chap chap. Nafasi nzuri sana, Salamba anampiga, goalkeeper analalamika kabisa kwa walinzi wake. Ntarib Steven, ilitupwa pasi nzuri sana, timing nzuri ya goalkeeper Ntarib Steven. Salamba anaondoka sasa, nafasi hiyo anamwachia Medi Kagere, toa mlinzi yule Buregeya Prince, ngia uzuri kabisa, alipotezwa maboya Lugwiro Eve. Hata hivyo wenzake wakasawazisha makosa yale. Anajitangulizia mwenyewe kwa kasi kabisa hii, anaingiza cross moja nzuri sana, Savia shuti, cheza goalkeeper. Makosa ya defense ya Simba yalimpa nafasi nzuri sana Savio shuti Dominic, lakini Ali Salim goalkeeper huyu akaonesha makini. Omborenga alijaza cross, Shomari na Salamba. Ali Shomari anamwacha, anaingiza ndani kule, cheza uzuri kabisa, anaondosha ile Rugwiro Eve. Dakika 45 zimekamilika, hakuna bao. Omborenga anaingiza cross nzuri sana, goalkeeper inamtoka ile. Referee anasema ni kona. Biringiro Lagi, Biringiro Lagi na Buregeya Prince ni wachezaji katika kikosi cha chini ya miaka 20 cha timu ya taifa ya Rwanda, na huyu ana makali, ni kijana huyu Savio. Ingiza ndani kule, cheza goalkeeper uzuri kabisa Ali Salim. Sasa Simba wanajitahidi kutengeneza shambulizi, wapi? Savio Shuti ajaribu kwenda uzuri kabisa ile, lakini referee anasemaje? No penalty. Simba wameshaanza haraka. Kaheza wanaamini Biringiro Lagi alikuwa amechezewa foul ndani ya penalty area, lakini referee huyo akasema no. Omborenga Fitna anakutana na Pasco Wawa ambaye anazembea. Omborenga Fitna, nafasi nzuri, weka pasi nzuri, nafasi yeah! Wanapoteza nafasi nzuri sana. Imanishimwe Emmanuel yule Seji Pasco Wawa alizembea pale, akaporwa mpira na Omborenga Fitna, akapiga Imanishimwe Emmanuel alikosa, lakini goalkeeper Ali Salim na alijitahidi kweli kweli kwenda kumharibia hesabu. Ndemla, pasi ndefu imepimwa kwa rula ile, inaingizwa cross nzuri sana, refa anasemaje? Mpira uendelee katika flow yake. Goalkeeper Ntarib Steven, iliingizwa ile, aliondolewa katika njia Medi Kagere na mlinzi ule Nsabimana Aimable. Sasa macheza soka vipi? Lagi kwenye penalty area na wao anamgeuza Lagi, anaiachia pembeni ile, weka ndani, oh yes! Nyanzihabo Fisto, ni goal kwa APR, ni goal kwa Nyanzabo Fisto, ni goal for all Rwandese. Wako wachache hapa uwanja wa Taifa. Salamba hajui atazame wapi. Nafasi nzuri sana ambayo ameitengeneza. Tazama, alijaribu kwenda Vigilgavo, lakini akamgeuza mithili ya chapati pap wawa yule, ikawekwa shuti moja chini chini, goalkeeper Ali Salim akawa na cha kufanya.
APR bao moja. Salale Pasco wao alikuwa anachungulia tu, ana cha kufanya. Shuti kali sana Lanyizihabo Fisto, 1-0. Jaribu kumpindua ndani ya eneo lake Lugwilo Efe, nalalamika lalamika, wacha tuone. Ashampindua vizuri kabisa. Shomari weka ndani kule, nafasi nzuri sana. Kaheza, ubao melevu. Mashabiki wa Simba wananyanyuka kwa raha kabisa. Ni goal kwa Simba, wanapata burudani nyekundu na nyeupe uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wakati wa Jean Baptiste Mugiraneza anahamasisha wenzake, anakodoa tunani wa kulaumiwa kwa kazi nzuri sana. Alimpindua mithili ya chapati akajaza ndani kule, ikamkuta Kaheza, lakini Salamba akaudeflect mpira ule. Tazama hii, Kaheza alipiga mpira ule, Salamba, Adam Salamba, Adam Salamba. Hili ni goli lake la tatu la mashindano haya ya Kagame Cup. Mugiraneza Jean Baptiste Lagi ameshampindua mtu, anaingia katika penalty area, cheza uzuri kabisa. Mzamiru Yassin, ni kona hiyo kwa APR Football Club. Biringla Lagi ni mtu hatari sana, alimwacha Pobo Kaba Bundala. Mzamiru Yassin akaenda kusawazisha makosa yale, dakika zikisalia 10. Mwinyi Wawa, kandanda zuri Simba anacheza hapa. Ndemla bado anaingia mwenyewe, anajisetia Ndemla. Sabima na amezuia, ameblock mpira ule. Ni Kazimoto ball dancer anaitupa pasi nzuri kabisa hii, anaingia Medi Kagere, Medi anaingiza ndani kule, hakuna mtu. Ndemla tena anaichopu ile akimtafuta Medi Kagere. Medi bado, referee anasemaje? Referee afunika mkwaju wa penalty. Simba anapata tuta. Medi Kagere kwa mujibu wa referee amechezewa foul ndani ya eneo la hatari. Wanaamka mashabiki dakika hizi za mwisho mwisho, added time. Ndemla alitupa pasi hivi ya dharau, yule mlinzi yule ni Nsabimana Aimable, mlinzi wa APR Football Club. Nsabimana Aimable akameambamba na Medi Kagere. 1 2 3, Kagere! Karibu Simba, Med Kagere! Bao la pili kwa Simba, bao la kwanza kwa Medi Kagere akiwa ni mwekundu, anamwambia yes, yes, yes. Mashabiki wa Simba wanampokea Medi dash, weka maridadi sana goalkeeper Steven Akobaka na shangaa. Goal, goal kwa Medi Kagere, ameanza vyema ndani ya Simba wakati lile la APR ikifungwa Nyinzihabo Fisto yuko chini pale, referee kwambia vipi, kadi ya njano inatoka kwa Biringlo Lagi, alimtandika reli moja. Hii ndio unasikia mbuzi kalamba chuma cha reli, ndio hii tandika moja matata kwa kweli. Nicolas Jean hata hivyo yuko salama. Kandanda imemalizika, Simba anavuna alama zote tatu dhidi ya APR Football Club.
Nyota mpya Med Kagere akikaribishwa vyema kabisa na goli la kwanza la Simba likifungwa na Adam Salamba ambaye aliupoteza uelekeo mpira ule uliopigwa kwa shuti kali. Simba 2. Petrovic, kocha yule wa APR, amepandwa na mdada alikuwa anamfuata referee. Hata hivyo anatulizwa kwamba cool down bro, ushakuwa mtu mzima. Petrovic analalamika kweli kweli. Hata hivyo anafanya fair play kwa wachezaji wa Simba, anatulizwa mzuka ule. Takwimu hizo, magoli 2 kwa Simba, 1 kwa APR Football Club kutoka kule Rwanda. Mashuti ambayo amelenga lango ni 4 kwa Simba, 7 kwa APR. Yale ambayo hayakulenga lango ni 5 kwa 3, kona ni 5 kwa 3, fouls 13 kwa 10, offside 1 tu kwa APR. Simba kuotea, kadi za njano zimebalance 1-1, hakuwa na kadi nyekundu. Miliki wa soka au kandanda au kabumbu ni asilimia 54 kwa Simba, 46 kwa APR. Hakuna utofauti mkubwa katika umiliki wa kandanda, hata takwimu nyingine zote hawajaachana mbali. Mechi ilikuwa ni nzuri kwa dakika zote 90. Kombe la Kagame 2018, mnyama Simba mabingwa mara 6 dhidi ya APR mabingwa mara 3 wa kombe hili la Kagame.
Mchezo umemalizika hapa katika dimba la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni michuano ya CECAFA Kagame Cup ambayo inaendelea hapa katika dimba hili, na leo ilikuwa ni zamu ya Simba Sports Club ambao walikuwa wakicheza dhidi ya APR kutoka kule Kigali nchini Rwanda, ambapo tumeweza kushuhudia Simba wakifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya APR. Ukumbuke hawa wote ni mabingwa katika nchi zao, lakini hapa niko na manahodha wa timu zote mbili, lakini ikianza na Migi Mugiraneza kwa upande wa APR, atueleze kile alichokiona kwenye mchezo huu. Migi, matokeo ambayo mmeyapata umeyapokeaje hasa kwanza?
Kwa ukweli wa vijana walicheza vizuri, tulikuja tumekania hii mchezo. Juu mchezo wetu wa kwanza tulikuwa tumepoteza. Tuliweka nguvu, tulijitahidi, lakini naweza sema kama refa hakukuwa fair leo. Tulinyimwa penalty pale first half kama vile vile yenye aliwapa kipindi cha pili, lakini mwamuzi ni kama naweza sema ni kama Mungu uwanjani. Tumeyakubali matokeo, tumepoteza, tutajipanga msimu ujao.
Kwa nini unasema mtajipanga msimu ujao, lakini bado mna mechi moja mbele ambayo mnaweza mkafanya vizuri mkapata matokeo?
Sisi tulikuwa tumejipanga kwa kweli kwa hii mechi juu timu yenyewe tulikuwa tunaenda cheza nayo Simba tulikuwa tumeisoma vizuri, na kimchezo ukiangalia possession tuliwazidi kimchezo. Tulikuwa tumejiandaa, lakini fair refa hakukuwa fair. Naweza sema kama yani bahati yetu ya kubaki ni kidogo, lakini tutaendelea kujituma kwa mechi inayobaki. Mungu ataamua, lakini nguvu wa vijana walijituma, si wote tulicheza vizuri. Naweza sema kama mechi ya leo tumeipoteza juu ya mwamuzi.
Shukrani, kutakia mchezo mwema mchezo ujao.
Shukrani.
Huyo ni nahodha wa timu ya APR Migi, lakini pia ni naye nahodha wa timu ya Simba Mohamed Hussein. Hongera kwa matokeo mliyoyapata. Mchezo hasa ulikuwaje kwa upande wenu?
Kwanza asante na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo na nafikiri tupo ndani ya malengo yetu. Katika mchezo wa kwanza tumesema tuweze kupata pointi 3 muhimu na leo tumepata pointi 3 muhimu, tunaongoza kundi, ni jambo zuri.
Mmepata matokeo na mmepata mpaka sasa hivi mna pointi 6 na mkiwa mnaongoza kundi lenu, lakini katika timu yenu tumeshuhudia beki ikilegalega. Kulikoni? Na wewe ni mmoja kati ya mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya beki.
Mpira ni mchezo wa makosa, unafanya makosa wenzako wanatumia, lakini muhimu tumepata pointi 3 na angalia mechi inayofuata.
Mechi inayofuata mnacheza na Singida United, ni timu ambayo ni nzuri, imejipanga na mnafahamiana pia, wote mnacheza ligi ya VPL. Unazungumziaje huo mchezo ujao?
Mechi itakuwa ngumu, lakini kama nilivyosema awali, sisi tunaangalia kila mchezo wetu ni fainali. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya Singida kuweza kupata pointi 3 muhimu.
Kikosi kimebadilika sana ukilinganisha na kikosi ambacho tulikuwa tunakiona kwenye ligi na msimu. Kuna wachezaji wengi wapya wameingia kama nahodha, kama timu. Unazungumziaje wachezaji walioingia kwenye timu yako na nguvu ambayo wameiongeza kwenye kikosi chenu?
Kwanza nawakaribisha, lakini pili wajue kwamba wana Simba wanahitaji matokeo, na sisi kama wachezaji wapya ambao wameingia na sisi ambao walikuwa tupate nafasi lakini tunapata nafasi, ni nafasi ya kuonesha kwamba bado tupo vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni jambo muhimu kwanza kuisaidia Simba kuweza kupata matokeo kila mechi.
Shukrani na hongera kwa ushindi.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.